Yaani ukiambiwa maisha yamebadilika, maisha yamebadilika. Masaa 3 natafuta usingizi, silali. Au Mwenyezi Mungu anibadilishia matoleo yangu tofauti na ya zamani. Mbona zamani tu nikijiegesha tu kwachi usingizi huo. Sasa hivi vipi? Yaani maisha yamebadilika kwa 99.0%. Ukimkuta mtu kanenepa katoka mchicha, yani kawa bonge, mwanaume ana kitambi, mwanamke ana shepu. Yaani muulize vizuri, yaani huyo yawezekana bibi yake na mama yake wote ni wako hivyo hivyo, wote ni mabonge, na maana hapo wamelisi. Sasa hivi kwa maisha haya mimi bwana, mimi niombe Mwenyezi Mungu anichukue mapema haraka tu. Huko nikale bata huko, kale pilau, kuku. Haiwezekani. Sasa malaika mbinguni anakula nini? Inawezekana malaika mbinguni kila siku mtoko tu. Bia, Kilimanjaro, safari, Serengeti, mpaka zile dompo zile. Napiga huko. Hapa duniani tunahangaika, tunateseka. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Mwanamke huyo huyo, mwanaume huyo huyo, ugali ule ule, mchicha ule ule, matembele yale yale. Sasa kwa nini nisife nikaile bata mbinguni huko? Eti haiwezekani, haiwezekani. Kwani wanakula nini mbinguni kule malaika? Hawali pilau kweli hao? Unajaribu kuguga usingizi. Mke wangu. Nimesikia mlio wa viatu nikahisi unachomoka. Kumbe unaondoka. Watakunyaga kweli mmeo wako wa ndani mara vidamu yamepota pota hapo kweli?
Hivyo mwanaume mbona unalawama? Ningetoka humu ndani ningechomoka tu pi, ungeongea. Bado nimekwambia natoka, bado una nini sasa?
Sasa mke wangu ni swali moja. Sio nakulalamikia. Nakuuliza tu mke wangu, hapo umeshajiseti, kila kitu kishakamilika ngwacha. Ungeniambia hata mume wangu leo nina mtoko, tutoke wote, ningejiseti seti na mimi mwenyewe tukatoka wote mke wangu. Mke wangu una wivu.
Yaani hizo nguvu zako hizo za kuongea ungekuwa unazitumia humu ndani. He, baba ningekupa saluti.
Sasa mke wangu, ninyanyue nyumba, ninyanyue kitanda.
Unanyua nyumba wapi? Jiongeze. Yaani mchana ulale, usiku ulale. Yaani wewe muda wote umelala tu. Wenzako wanaume wenzako usiku wanakesha. Umesikia? Usiku unakesha, unachangamka. Yaani wewe mchana unalala, usiku unalala. Mimi unategemea nifanye nini?
Sasa mke wangu, kwa bahati mbaya hata huo usingizi mimi siupati. Alafu unavyoniambia kulala, tuna kiedio cha shilingi 9,000. Tutalala wengine na dundo. Wanalala napiga muziki, yani kama disco. Huko ndani maisha yetu yenyewe unayajua, kibanda chenyewe kibanda umiza, hatujamaliza. Nitapata wapi ujasiri wa kukesha napiga dundo, napiga singeli? Hebu bwana njoo hapa bwana niambie wapi naenda mke wangu. Kama vipi tuongozane. Njoo niambie maipotapotapo bwana. Mke anauma. Hapo mama safi. Where are you going my mom?
Usijifanye msomi, umesikia? Mimi nina elimu yangu hapa darasa la pili, usinichanganye kabisa. Na wakati unaniona nilikuambia usijifanye wewe Mwingereza, umesikia? Sasa sikiliza. Mimi mambo unaonifanyia humu ndani nimeyachoka.
Yaani ndio.
Ndo nakupasua hapa, yani nimeachoka. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sasa mke wangu narudi nikuulize swali moja. Ujue mimi na wewe kitu hichi kimoja, mwili mmoja. Kasoro labda macho na sehemu tofauti. Unaposema kwamba umeyachoka mambo yangu, yamekuwa meusi, yamekuwa meupe, yamekuwa ya blue, yamekuwa ya njano au yamekuwaje? Maana unanichanganya kabisa, sielewi kabisa. Na nishakwambia mama nakupenda kama huu mtoko uliopata leo mama, mimi nyuma nipo, unaenda wapi?
Yaani nataka nikuulize hivi Kapipi. Yaani hujawahi hata kwenda kupima ni hospitali kupima?
Yaani mke wangu nimepima malaria, UTI, fungus, mapunye, tango tango mpaka akili nimepima, nimejikuta niko vizuri.
Bwana, sio malaria wala UTI, yani pima.
Kupima nini? Kufunguka.
Jogoo nguvu za kiume.
Umewahi kupima?
Sasa mke wangu jue bwana, ndo hapo wabongo tunapokuja kuchanganyikana na kuchanganyikiwa. Mke wangu, nitawezaje kupima nguvu za kiume zisizoonekana? Hazionekani. Nitapimaje? Nitapata wapi? Yaani sawa umwambie bwana, naomba nipimie upepo kilo 1, naomba nipimie usingizi kilo 2. Mke wangu, nitawezaje?
Kwa wewe upepo wako unauonaje? Yaani upepo wako wewe unauonaje yani?
Niko sawa.
Unaona uko sawa kabisa.
Niko sawa. Niko sawa.
Uko sawa eh? Sawa eh?
Sawa.
Yaani wewe tunapanga kwenda Burundi, mwenzangu unaishia Mwanzo wa Lami, unaishia Mwembeni. Yaani wewe, sasa mimi hapa nishamtafuta mtu. Hapa ndo napoenda. Yaani hapa sasa hivi hapa unaponiona hapa nimelanduka na uwadu. Yaani hapa nimechachuka. Ndo natoka naenda kumtafuta mtu anifikishe Kariakoo, Mbagala, umesikia? Wewe nikikwambia twende Mbagala unaishia wapi? Unaishia Mwanzo wa Lami, si ndio? Eh? Unajifanya yani kimoja umelala choka, hatumbo, kazi. Wewe unafanya kazi gani? Mchana hivi umelala.
Mke wangu, ni labda nikwambie tu ukweli mke wangu. Hivi vitu ni vya kukaa, sio kukaa kama hivi tulivyokaa mimi na wewe.
Kama una nisiongee, niache niongee. Majirani.
Basi, basi, basi.
Maji.
Basi, basi, basi. Mtunzie siri. Usimwambie mume wako kwamba mume wangu yuko hivi na hivi na hivi na hivi.
Yaani wewe
Basi samahani.
nitakutangazia.
Ah, usiseme.
Yeah.
Yaani wewe mke wangu danga tu. Yaani robo robo kila siku ugali tunashiriki wawili. Wenzio wana wenzio wakitaka kupata mume wake afike sehemu nakotaka afikishwe Kariakoo, wanapikiwa kilo 1 na kuku pembeni na bata. Wewe unataka robo ni kufikishe Kariakoo nyo au unataka tutatu? Subutu utaniua. Dada, nimekoma, mke mdogo sio tena ngo. Naona nitadai talaka.